Uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nami. Siwezi bila wewe Jehova Jireh, na kuhitaji katika Bwana kipindi hiki, ukaonekane, mimi nisionekane, nifiche, watu wakaone kutoka kwa, wakakuone wewe, wakasikie kutoka kwako. Nisinene yaliyo yangu, nikanene ambayo Bwana umenituma kuyanena kwao. Asante Bwana. Roho Mtakatifu, karibu ukanene nami Bwana kuanzia mwanzo na hata nitakapoenda kumaliza, nitaliinua jina lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Asanteni praise and worship. Bwana asifiwe tena. Naomba nijulishwe muda wangu nisije nika overdo. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Emily Mbovu. Ninasikia watu wakisema mpaka huko nyuma, nimeolewa, niko na watoto watatu, niko na wajukuu watatu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitasimama kwa neno la pili. Nashukuru. Tunaenda kusoma hadithi ambayo ni ya kawaida, ambayo mnaielewa, lakini mimi vile nitakavyoileta itakuwa na muonekano mwingine, si vile wewe unaielewa, ama kama wewe pia unaielewa kama mimi, tena ni sawa. Nitasoma juu ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Samsoni. Samsoni. Watoto wangu wa Sunday school walikuwa waniimbie huo wimbo kutanguliza somo, lakini nafasi haijapatikana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaelewa Samsoni, tunaelewa mtumishi wa Mungu Samsoni. Mamake hakuwa na mtoto ambaye ni mamake hakuweza kupata mtoto wala hakufungwa tumbo vile tunasikia Hana alifungwa tumbo, yeye alikuwa ni tasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeye alinenewa, alitumia malaika, akanenewa, akaambiwa kuwa atapata mtoto, na mtoto mwenyewe kuna masharti alikuwa afanye, atimize hayo masharti ndio apewe huyo mtoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtoto ni wake, lakini alikuwa atimize masharti kuwa asinywe vileo wala asile vitu ambavyo ni najisi. Ndio akampata huyu Samsoni. Tukiangazia maisha ya Samsoni, Samsoni alikuwa na nguvu za kitofauti ambazo zilikuwa kwa nywele. Jina la Bwana lipewe sifa. Mamake aliagiziwa kuwa asiwahi pitisha wembe kwa kichwa chake, asiwahi mnyoa. Na hivyo ndivyo alifanya. So tukiangalia huko nyuma, Samsoni alikuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kila anapotembea anafanya mambo ya ajabu, yani nguvu zisizo za kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Hayo ya huko nyuma sitasoma. Nitaenda kusoma Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa kwanza, mpaka wa 20. Tusome. Siku moja Samsoni alienda Gaza, akamwona mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Naye akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa, Samsoni amekuja huko. Hivyo wakapazingira mahali pale, nao wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, tumvizie hadi mapambazuko, ndipo tutamuua. Samsoni akalala mpaka usiku wa manane. Akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji pamoja na miimo yake miwili, akaing'oa makomeo yake na vyote. Akaviweka mabegani mwake na kuvipeleka mpaka kwenye kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliyeitwa Delila. Viongozi wa Wafilisti wakamwendea yule mwanamke na kumwambia, umbembeleze ili upate kujua siri za nguvu zake zilizo nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda ili tuweze kumfunga na kumtiisha. Nasi kila mmoja wetu tutakupa shekeli 1,100 za fedha. Hivyo Delila akamwambia Samsoni, naomba uniambie siri ya nguvu zako nyingi na jinsi utakavyoweza kufungwa ili kukutiisha. Samsoni akamjibu, kama wakinifunga kwa kamba 7 za upinde ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu kila mtu kama mtu mwingine yeyote. Viongozi wa Wafilisti wakamletea yule mwanamke kamba 7 za upinde ambazo hazijakauka bado, akamfunga nazo Samsoni. Wakati watu wakiwa wanamvizia katika chumba cha ndani, yule mwanamke akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Lakini yeye akazikata zile kamba za upinde kama vile uzi wa pamba unapoguswa na moto. Hiyo siri ya nguvu zake haikujulikana. Ndipo Delila akamwambia Samsoni, umenifanyia mzaha na kuniambia uongo. Tafadhali niambie, waweza kufungwa kitu gani? Ndipo Delila akamwambia, wakinifunga kwa uthabiti kwa kamba mpya ambazo hazitatumika, basi nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine yoyote. Hivyo Delila akachukua kamba mpya na kumfunga nazo. Kisha akamwambia, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Wale watu waliokuwa wanamvizia walikuwa katika chumba cha ndani, lakini akazikata zile kamba zilizokuwa zimefungwa mikono yake kama akatavyo uzi. Ndipo Delila akamwambia Samsoni, mpaka sasa umenifanyia mzaha na kuniambia uongo. Nieleze ni jinsi gani utakavyoweza kufungwa. Samsoni akamwambia, kama ukivisuka hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo na kukaza kwa msumari, ndipo nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine yeyote. Hivyo Samsoni alipokuwa amelala, Delila akachukua vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake na kuvifunga kwenye mtande wa nguo na kuvikaza kwa msumari. Kisha akamwambia Samsoni, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Lakini akaamka kutoka usingizini na kung'oa ile misumari na ule mtande. Ndipo Delila akamwambia, Wawezaje kusema nakupenda wakati moyo wako haupo pamoja nami? Umenifanyia mzaha mara hizi tatu na hujaniambia siri ya hizi nguvu zako nyingi. Hatimaye baada ya kuwa anamsumbua kwa maneno siku kwa siku na kumuudhi, roho yake ikataabika hata kufa. Hivyo akamwambia yule mwanamke siri yake yote. Akamwambia, wembe haujapita kamwe kichwani mwangu, kwa kuwa mimi ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nywele za kichwa changu zikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka na nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine yeyote. Delila alipoona kuwa amemweleza siri yake yote, akatuma ujumbe kwa viongozi wa Wafilisti na kusema, njooni tena mara nyingine, maana amenielezea siri yake yote. Basi viongozi wa Wafilisti wakaja kwa Delila, wakawa wakiwa na fedha mikononi mwao. Delila akamfanya alale usingizi magotini pake, akamwita mtu akamnyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua ili amke, nazo nguvu zake zikamtoka. Yule mwanamke akamwita, Samsoni, hao Wafilisti wanakujia. Akaamka toka usingizini akasema, nitatoka nje kama hapo awali, nitawakungutia mbali na kuwa huru. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wangu ambao nitaenda kuangazia ni huu wa mwisho, huu wa 20. Yule mwanamke akamwita Samsoni, hawa Wafilisti wanakujia. Akaamka toka usingizini akisema, nitatoka nje kama hapo awali, nitawakungutia mbali na kuwa huru. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona huyu kijana nguvu zake hazikuwa za kawaida. Nguvu zake watu wengi walitaka kujua. Kwa bahati tuseme ni nzuri ama mbaya, akapatana na dada Delila ambaye alikuwa ndiye kiboko yao. Aliongeleshwa, akaongeleshwa, akaongeleshwa mpaka akaingia box. Jina la Bwana lipewe sifa. Akaona kumbe alikuwa ameoa mpelelezi. Samsoni akatoboa siri ambayo Mungu na Mungu akamwacha. Kifungu cha 13 alimwambia Delila, alimwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie na waweza kufungwa kitu gani? Tena anaambiwa kabisa, tutakufunga vipi ili tuweze yani direct. Yani anajua kabisa akiwekwa katika hiyo mikono, akishasema siri zake atafungwa na lakini hakuweza kutumia akili kwa sababu kila wakati alikuwa ananenewa. Huko nyuma ukiendelea ukisoma kuanzia huko nyuma, kuna wakati alioa bibi mwingine. Pia Samsoni alikuwa ni ndugu wa kitendawili, anawaambia ati nitawapatia kitendawili. Ameoa mahali alafu anaambia watu nitawapatia kitendawili, mkitegua mimi nitawapa nguo, nitawapatia, walitumia jina lingine lakini ni nguo. Ama nyinyi mkitegua hiyo kitendawili, yani vice versa, Mimi nitawapa, lakini kama nyinyi mmetegua, mimi ndio nimewategulia, nyinyi mtanipa. Akijua kabisa nguvu zake ni za kitofauti, ni lazima yeye ndiye atategua na apate hiyo nini. Hapo akatenganishwa na yule bibi. Akatenganishwa, wazazi wa yule mama wakakataa. Wa yule kijana, wazazi wa huyo msichana wakakataa. Akaenda kuzunguka Gaza kwa Wafilisti. Akatoroka. Yaani ameenda kuingia kwingine hata basi tu. Walitumia lugha nzuri, si vile mnayoitaja, alienda kwa kahaba. Yaani akazungukwa. Yaani alikuwa ni tishio. Akionekana mpaka ripoti zinapelekwa. Yule Samsoni, yule Samsoni amekuja, yule Samsoni amekuja. Mpaka watu wanamvizia. Lakini walikuwa wanashindwa. Lakini huyu dada Delila aling'ang'ana, akang'ang'ana, akang'ang'ana, mwisho akatumia ile lugha, babe, niambie, niambie siri siri zako zinatoka wapi? Yaani alitumia lugha nyingi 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 nyingi. Nadhani hiyo ndo alitumia kwa sababu hiyo ina sound vizuri kwa watu wetu wa siku hizi. Watoto wa siku hizi ni babe, babe. Hivyo ndio alitumia, kwa sababu anamwambia niambie, niambie siri za nguvu zako. Ulinidanganya mara ya kwanza, umenidanganya mara ya pili, ya tatu, kweli wanipenda? Lakini alipoongeleshwa na hiyo sauti, wadada Alipoongeleshwa na hiyo sauti aliweza kuachilia na akanyolewa. Akanyolewa. We, akifikiri ni kawaida, kumbe amesahau, kwa sababu huku kwingine, huku nyuma alikuwa anaomba Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akamtia, akamjia, akampa nguvu, akafanya hivi, akararua simba. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Hapa wakati aliingia, acha nisiseme. Hapa hakuitisha Roho wa Mungu. Kujaribu, kumbe Mungu ameshamwacha kitambo. Ujumbe wangu ni nini unafanya mpaka Mungu akuache? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini? Ni nini ambacho Mungu alikupatia ukasahau kumuita Mungu akukumbushe, na ukaachilia na ukanyolewa na Mungu akakuacha? Jina la Bwana lipewe sifa. Ni nini? Ni nini ulikuwa unafanya? Mwanafunzi, mzazi ameng'ang'ana, umepelekwa shuleni, kule umeenda kushika mambo mengine, umesahau, nguvu zikakutoka zile ulikuwa unafundishwa. Teenagers, mlikuwa mnafundishwa kila Jumapili, mpaka yani mnafanya sijui hata sijui mwingine mlikuwa mnaita nini fire, hata hiyo sijaielewa mpaka leo. Mnaitwa muongeleshwe, mnawekewa rali, mnaongeleshwa, lakini ukienda kule shuleni unajisahau. Unajisahau, unaungana na watoto ambao hawajui hata Mungu ni nani. Watoto ambao wametoka sehemu tofauti tofauti ambao hawajui Mungu ni nani. Unaingia pale, unaanza kufuta bangi, unaanza mambo mengi machafu machafu ambayo yako shuleni. Nguvu zinakutoka, unabaki zero. Kumbe Mungu amekuacha kitambo. Ukirudi, tuko na meeting ya teenagers. Ukijaribu hata kuongoza wimbo unashindwa, na wewe ndio ulikuwa unaongoza. Ukijaribu hata kuongea, hata hutaki kumwangalia mwalimu wako na macho hivi, kwa sababu unajua vile ulifanya. Ni nini? Ni nini wewe umeenda college pale? Hujui ni nini umeenda kufanya. Umeenda hapa, umeenda. Oh, Mungu nisaidie nipate college. Haya, wazazi wamekupeleka college. Na vile iko na mambo mengi. Oh, hostel. Oh, sijui nini. Oh, sijui nini. Umekuja hapa umepiga magoti umeombewa. Watoto ambao wanaenda college, nani mmepata mtumishi ambaye anajua majira? Sijui anaambiwaga na nani, hivi ni wakati wa watoto kwenda college. Anajua. Tuliambiwa na dada mwingine ako on top of nini?
Anajua majira. Watoto ambao wanaenda college waje niwaombee, umeombewa. Ukienda kule unaanza mambo tofauti. Ukirudi hapa, umeenda ukacheza cheza, umepatikana na ugonjwa. Shetani ashindwe. Hapa hatutatukuza jina la Bwana. Umeenda ukapatikana na magonjwa huko. Unarudi, pastor, pastor niombe, niombe. Nasikia hili na hili na hili. Nasikia hili na hili na hili. Kweli mtumishi wa Mungu anakuombea. Lakini tayari umetobolewa macho. Kwa sababu hapo tuendelee kidogo. Tuendelee hapo 21. Basi Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamchukua, wakamteremsha mpaka Gaza, wakiwa wamemfunga kwa pingu za shaba. Wakamweka ili asage ngano huko gerezani. Tuendelee. Wakati huo nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Basi viongozi wa Wafilisti wakakusanyika pamoja ili kutoa kafara kwa Mungu wao Dagoni na kufanya karamu, wakisema, Mungu wetu amemtia adui yetu Samsoni mikononi mwetu. Watu walipomwona Samsoni wakasifu Mungu wao wakisema, sasa Mungu wetu amemtia adui yetu mikononi mwetu, yule aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Mioyo yao ilipokuwa imefurahishwa, wakasema, mleteni Samsoni aje acheze ili tufurahi. Yaani amekuwa ni entertainer. Basi wakamleta Samsoni kutoka mle gerezani, naye akacheza mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia mtumishi aliyemshika mkono wake, niweke mahali ambapo ninaweza kuzigusa nguzo ambazo zinategemeza jengo ili nipate kujiegemea. Basi lile jengo lilikuwa na wingi wa watu, waume kwa wake, viongozi wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na kwenye sakafu juu walikuwa watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakimtazama Samsoni wakati anacheza. Ndipo Samsoni akamwomba Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Akasema, E Bwana Mwenyezi, unikumbuke. E Mungu, nakusihi ukanitie nguvu mara hii moja tena. Wakati utarudi mahali hapa, ndipo utainua mikono ukimwambia Mungu, E Mungu, unikumbuke. Saa zile wakati ulikuwa unayafanya huko unajua, ulisahau kumuita Mungu. Saa hii wakati umerudi sasa ndio unajiombea. E Mungu, wakati ushatobolewa macho. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati ushatobolewa macho. Wakati ugonjwa ushaingia. Wamama, ulikuwa mstari wa mbele kanisani. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Umejiingiza kwa vikundi ambavyo hata havifai. Unaenda mikutano ya watu ambao hawamjui Mungu. Unajisahau kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukienda huko mnapatiana mawaidha. Ni hili, ni hili, ni hili. Haya, wakati mwingine mnakusanyana. Tuombee watoto wa fulani. Tumemwombea. Mimi mtoto wangu jamani ameshapata college. Mwingine anasimama, kuna mtumishi, kuna senator anapatia watu pesa. Mwingine nao unamfinya kwa sababu roho ya Mungu ishakutoka. Unafinya mwenzako. Ati nini? Ati fulani apewe pesa. Si afadhali uniambie nikupatie mtoto mwingine. Hutaki mtoto wa mwenzako afanikiwe. Shetani Mungu amekuacha. Mungu amekuacha mpaka unaingiza sumu ili mtoto wa mwenzako asipewe basari. Wewe ndio unaenda kusimama mstari wa mbele kusema wa nani? Wa Emily. Emily yupi? Emily yupi? Emily Mbogo.
Utaenda kumpatia pesa ya nini? Hujui huyu ako na gari lakini anabeba mzigo wa familia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wa yale mazungumzo ndio Mungu anachukua, anasikiza, kwa sababu yuko kila mahali, anasikiza, anakuacha. Oh, huo mdomo mmoja umeongea. Aha. Utajaribu kuomba na kitambo uje kurudia sasa hali ya kawaida, umepoteza muda. Umepoteza muda. Sasa hiyo ndio unaanza. Oh, wakati ule ulianza na roho ukamalizia na mwili. Unaanza tena. We Mungu we, nikumbuke, oh sijui nini, oh sijui nini. Unaanza asubuhi, jioni, huko kwa maombi. Itachukua muda kukurudisha tena kwa nafasi. Kwa sababu pale amesema, Mwenyezi Mungu nikumbuke. Ulishatobolewa macho, hata kikukumbuka tayari utakuwa ni kipofu. Hawezi akakuregeshea macho. Hawezi akakuregeshea macho. Ushakuwa kipofu. Kwa hivyo wapendwa, ni kitu gani kinatufanya kinakasirisha Mungu mpaka akuache? Wewe ndio unajijua. Mambo ni mengi. Mtoto wa mwenzako anapelekewa mahari, bado ni wa mama. Ibada ni ya watu wote. Sio ati nikitoa mfano kwa wamama ninaongelelea wamama. Mtoto wa mwenzako anatolewa mahari. Wewe ukifika pale, hey, hujui pale unapanda mbegu. Wakati mnasaidia pale, hey, mwapika chapati, chapati ndio tunajua kwa mahari. Wewe unasema, eka hizo chapati mafuta mengi. Huo mtungi tunataka ubaki mtupu. Asibakishwe. Asibakishiwe kitu hata kidogo. Roho chafu. Roho chafu. Tuko nayo ama hatuna? Ama ni mambo yangu lakini. Iko. Mlisema shilingi ngapi? Tulisema 500,000, 500,000. Ni nini kile? Ni kichija. Uchafu. 500,000. Alisoma akafika wapi kwanza? Kwanza yule mtoto alikuja kumaliza. Alikuja kumaliza. Si nilisikia hata alifukuzwa, hata hakumaliza shule. Mnamlipia elfu. Kwani hivyo ni ng'ombe? Ni ndovu? Wamama. Umesahau kuwa wako anakuwa ako Sunday school. Unasahau ako pre-unit. Unasahau ako grade 6. Naye atapatana na kiboko kile. Jina la Bwana lipewe sifa. Vaa, ingia ndani ya kiatu cha mwenzako. Wewe umepatikana pale. Sisi tunashiriki na fulani. Wakati wanapanga njama mbaya, wewe unasema, ai Bwana, mimi sioni kama tumefanya vizuri. Lakini wakati unajiunganisha na wao, na wewe Mungu anakuacha. Sasa unashangaa baadaye, kwa nini mtoto wangu sasa haolewi? Kwa nini? Umesahau. Na huwa tunasahau, wamama tunasahau. Umeenda, wewe ni Bwana, ni men. Umeomba, uko na, unaenda kwa interview. Hao mama wadogo, wa baba wadogo wadogo, unaenda kwa interview. Umeteseka, umeteseka, umeteseka. Mungu amefungua njia, umekuja umeombewa. Umefanikiwa, umepata kazi. Umesahau kama Mungu ndiye alikupatia ile kazi. Sasa ni kwenda kutafuta sasa kwa mganga ili nisifutwe. Ulijua hiyo kazi. Mungu mwenyewe ndio amefungua ile interview, ukapita, ukaandikwa. Yule yule Mungu anaweza kukulinda pale kazini. Kidogo umefika, umesahau, umeanza kwenda kwa waganga. Umeenda kwa waganga, umezunguka kona zote. Hai, nenda kwa mganga mwingine ambaye ako Birikani. Nenda, kuna mwingine, kuna kwetu mahali kunaitwa, acha nisiseme. Kuna mahali ambapo panaitwa Baranga.
Hapo ndo kuna kigeu. Nenda kwa fulani pale. Hakuna mtu atakuweza. Hiyo kazi itabaki ni yako. Hata watu watakuwa wakikufavor. Yaani wewe mambo yako yatakuwa tofauti. Unashangaa unakuja unapandishwa mshahara mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, umefutwa. Nini? Mungu amekuacha. Ukirudi, pastor, ile kazi sijui nini niliambiwa chini chini na wenzangu hata nikafutwa. Sasa yeye anajulia wapi? Anaanza tena maombi. Sasa hiyo ndio Mungu unamwambia Mungu nikumbuke. Unikumbuke. Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi, unikumbuke. Mungu nakusihi ukanitie nguvu mara hii moja tena. Kwa sababu wewe ndio unajua. Unaomba hivyo kwa sababu unajua mahali ulienda. Sasa hii siendi tena kwa mganga. Nitasimama na wewe. Wakati huo ndio tunaleta ahadi nzuri nzuri. Mungu nitasimama na wewe. Oh, katika mshahara wangu wa kwanza nitakutolea dhabihu, nitasimama na mchungaji. Unalia machozi. Ni nini kimekufanya Mungu akakuacha? Huo ndio ujumbe wangu wa siku hii ya leo. Unapoingia katika hali hiyo, ni kweli kweli umetobolewa macho, umebaki kipofu. Ni njia gani utafuata ili Mungu akukumbuke tena? Ukiwa hivyo hivyo kipofu, Mungu wetu anaweza. Kwanza sikutoa ujumbe. Ujumbe wangu ulikuwa ni Mungu wa nafasi nyingine. Mungu wetu akona, yani ni wa rehema. Mungu wetu ni wa rehema. Bado yeye anasema tu ukimrudia bado anakupenda vile vile. Alikuacha ili uone mwanga, ufunguke macho, ili ukumbuke. Ndio amekutesa kidogo tu ili wakati mwingine ukiingia uingie ukiwa makini. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu cha Nehemia mstari wa kwanza, I mean chapter 1 verse 5. Nehemia 1:5. Kisha nikasema, Ee Bwana Mungu wa mbinguni, mkuu na mwenye kuogofya, ambaye hulishika agano lake la upendo na wale wampendao na kutii amri zake, tega masikio yako na unifungue macho yako ili usikie maombi ya mtumishi wako unayoomba mbele yako usiku na mchana kwa ajili ya watumishi wako. Hapo siendelei. Ninaungama dhambi zetu sisi wa wapi? Wana Sofia House of Worship, pamoja na ndugu zangu na nyumba ya baba yangu tulizotenda dhidi yako. Mungu wetu atakurehemu. Yeye ni wa huruma. Atakupitisha tu kidogo kidogo ili umkumbuke, kwa sababu hataki uangamie. Dawa ya kila jambo ni kumrudia. Umrudie tena. Usiseme ati hata nikirudi hii story ishafika kwa Reverend. Hata nichukuaje? Hata nichukuliaje? Hii story imeenea, kama Margaret ameipata. Hata nikienda kukutanishwa pale kwa ile kamati, bado atajua tu ni nini nilifanya. Na kumbe hata Margaret watu hana hata habari. Hata ni wewe mwenyewe tu. Ni wewe mwenyewe tu una nini? Unajihukumu, yani ni dhamira yako. Unaona tu watu wanakuona. Unaona Watu wanajua hii story. Na hakuna mtu kwa mganga, si mtu anaendaga chini chini. Hata hakuna mtu atajua. Umetoka wapi? Kuna mwingine alituambia, nilienda kuchukua makaa yangu Paranga. Nimesikia Paranga makaa yako magumu. Hey. Kesho biashara imefunguliwa. Nikasema haya ndio makaa haya. Kwa sababu biashara yenyewe si ya makaa tena. Biashara yenyewe si ya makaa tena. Sasa gunia moja yako ya nyumbani imekufanya ukaenda kule. Alafu kesho kesho umefungua duka. Tuko hapa. Tuko. Kama si ya Mungu tutajua. Ni kujirudia, tunyenyekee mbele za Mungu. 1 Peter 5 2-10. We, maneno yananiishia na muda bado upo. Lichungeni kundi la Mungu mlilokabidhiwa, mkitumika kama waangalizi, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu anavyotaka muwe, si kwa tamaa ya fedha, bali mlio na bidii katika kutumika. Jina la Bwana lipewe sifa. Msijifanye mabwana juu ya wale walio chini ya uangalizi wenu, bali kuweni vielelezo kwa hilo kundi. Kuwa kielelezo chema kwa lile kundi. Kuwa kielelezo chema kwa ile kamati. Kuwa kielelezo chema hapo shuleni. Mpaka watu waulize, kwani wewe ni kanisa gani wewe unaenda? Kwa sababu nishaulizwa, si kwamba ati najisifu. Napenda ule wimbo, uniondolee majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze. Kwa hivyo si ati ni kiburi ama si kwa majivuno, lakini kwa nini hawakuniuliza tangu hapo? Nilikuwa kwa makanisa. Kwa nini? Kwa nini hawakuniuliza ninashiriki wapi? Na saa hii kwa nini wanauliza nashiriki wapi? Kuna kitu. Kuna kitu. Kuna kitu. Ni wewe ujinyenyekeshe, ni wewe usikie, ni wewe ushike, ni wewe utende. Jina la Bwana lipewe sifa. Tenda vile tunavyoagizwa. Kusema ukweli, ukitenda. Yaani mimi hata naona, yaani ukishaanza kupata ufahamu, yani vile tunafundishwa hapa, yaani unasikia hata Sunday itafika lini? Unatamani. Unatamani. Unatamani uje usikie leo atasema lipi. Kwa sababu kila neno utalihesabu kuwa lako. Usiseme joja bada mwana gi ni jake. Si lake, ni lako. Ni lako. Kila neno lifanye kuwa lako. Rafiki yangu Paris aliniambia juzi, kwani nimwambia Reverend nini? Amenena langu kabisa. Yaani hilo neno ni lako. Nikamwambia si lako, hata mimi ni langu. Na mwingine alikuwa akasema ni lake. Kwa hivyo neno linaachiliwa tu, Roho wa Mungu akimgusa. Ndio maana huwa anasema ninabadilisha ujumbe. Nimejikuta nimebadilisha. Kwa sababu tuko wengi tunalihitaji hilo neno. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuko wengi ambao tunapitia hiyo hali. So linaachiliwa. Linaachiliwa kama bomu. Mahali litaenda kuangukia, haya. Kama wewe halijakufikia, si lako. Lakini usijaji useme ati ni la fulani. Kila neno lichukue kuwa lako. Kila neno lichukue kuwa lako. Tunaambiwa Mungu huwapinga wenye kiburi. Wewe sasa kama uko na kiburi, alafu wapa wanyenyekevu nini? Neema, si ndio? Wewe sasa kama uko na kiburi ukiona fulani, Emile ocha icho boko nuke lwanda biswa madhabahu ino ichia. Mwajuaje mimi ndo najaribiwa? Najaribiwa, kuna chenye kimeonekana kinajaribiwa. Kama nikifika hapa nitaongea nini? Tuko kwa mtihani. Lako litafika hata na wewe usimame hapa unicheke. Nikucheke. Mtu alikuja juzi. Hivyo wameona nini pale? Acha nikwambie. Hapa ni wewe mwenyewe utamani. Utamani kufikia hapo. Na ukifikia hapo sio ati umefika. Unaweza rudi hapo, urudi uende na kiburi, na wewe pia Mungu akuache. Jina la Bwana lipewe sifa. So ukiwa hapo unaendelea kukaza mwendo. Ukiwa hapa endelea kukaza mwendo. Usifanye kama Samsoni uanze nini wenzako, kuingilia ingilia wenzako. Mimi niko na kahadithi, nadhani haka katanimalizia muda. Niko na kahadithi. Niko na hata si hadithi, ni matukio. Mimi sisi wakati wa usichana wetu tulikuwa na Marlboro. Marlboro. Si mnajua Marlboro? Majenzi mnajua Marlboro ni nini? Pepa bag ile kubwa imeandikwa Marlboro. Sasa inakaa kidogo natamani kwenda kwetu. Wale ambao wananijua msichangie. Natamani kwenda kwetu. Ninaingia ninalia, natafuta sababu. Natoka naenda. Nikifika watu bado wananipenda. Father in law. Na imagine ni kama kutoka hapa kuelekea juu nini Sagala, huu mlima, yani mlima wetu huko kwetu ni mlimani huko, natoka Bongoni. Hiyo mnasikia Bongoni pastorate. Sasa mtu wa watu anaenda amebeba, akuwa anapenda kusaga unga wake. Anasaga unga wake, anaenda mashine amejaa kilo 10. Kilo 10, sukari, majani na lita 1 ya maziwa. Akapanda mlima. Yule mzee akakutana na shangazi yangu. Watoto wangu wako hapa, mkienda kusema ni shauri yenu, mimi nasema kanisa. Anatoka anaenda akakutana na shangazi yangu, shangazi yangu kabisa, tumbo moja na babangu. Akamuuliza, unaenda wapi? Naenda kuchukua watu wangu. Watu wangu ni sisi eh? Nando onda bantu bapo. Hivyo ndo alisema, nando onda bantu bapo. Mkamwana hapo na weke baba. Kwanza first born alikuwa anapendwa sana. Akamuuliza, ati nini? Hebu keti hapa nikuelezee. Haya. Unieleze nini na naenda jua jua litanichoma mimi pale ni mbali na mimi sina nguvu. Nakwambia keti hapa nikuelezee. Anaketi. Asema acha nifanye mjinga, akaketi. Akamwambia, yaani sisi tuko majirani, tumeolewa pamoja eh? Sisi ni majirani. Mbona hamkuniuliza wale watu wanakaaje? Watoto wa dadake, wa ndugu yake. Mbona hamkuniuliza? Niwaambie. Unapoteza muda wako. Sasa alikuwa wise. Hata alikuwa anakaa mzee wa mtaa kila wakati. Akamuuliza, ehe, niambie. Niambie. Basi acha nikwambie. Huu unga hata kwanza nilala njaa, hata afadhali unipatie nitoke njaa. Ati unawapelekea unga, sukari, majani. Ni kazi gani? Hizo pesa zako zilikuwa zimekosa kazi. Ni nini? Wale wasichana tumezaliwa wasichana 6 na kijana mmoja. Wale wasichana walilaaniwa kitambo na mamangu.
Shetani ashinde. Kitambo na mamangu. Wamezaliwa wengi weupe. Unajua dada zangu si kama mimi mnaniona hapa. Weupe, wazuri, lakini aliambiwa na mamangu utawaona kama maua ya mezani, watakuwa wakikaa hapa hapa. Siri ikafichuka. Akasema, oh, kwa hivyo ninapoteza muda. Kwa hivyo kakutaita mkamwana wapo ndeni iko sajini. Wapo mdamana wapo ndeni iko sajini. Kwa hivyo ni mambo yenu. Sasa kwa nini mnafanya watoto wanateseka? Mbona hukuniambia basi? Mimi hata nilimwona namwangaliaga tu na macho. Najua kuna siku ataenda kwao. Ile mzee naye si amepata chake sasa cha kwenda kusema kule mbele. Akasema ni sawa, umefanya vizuri kuniambia. Acha niende. Najua kali hivyo hivyo amekalishwa hapo mzee wake huyo akafika. Akafika akasema nimekuja kuchukua watu wangu. Mimi namwambia mimi sirudi, sirudi, sirudi. Hata sirudi. Akamwambia hebu nataka niongee na kwa Kitaita ni mkaga jo, mkaga jocho. Akamwita babangu, akamuelezea nimekutana na dadako, akaniambia hili, hili na hili. Akasema, hey. Sasa babangu akaanza flashback. Oi, kumbe ndio maana watoto wangu hawaolewi. Kumbe ndio maana watoto wangu, aish. Asante. Ni Mungu. Babangu yeye hajawahi enda kwa mganga. Aliambiwa na babake usiwahi. Aliachiwa kanisa Katoliki. Na yeye ndiye alifungua kanisa kule. Babu yangu ndiye mwanzilishi hapo mahali hapo Bungoni. Aliambiwa usishike, usiende kwa mganga hata siku moja. So baba yangu hajawahi enda kwa mganga. Akasema, oh, kumbe ndio maana Abo Festo. Huyu ni jirani, hata yeye ana download sasa. Oh, kwa sababu yeye anajua. Yaani wengine walikufa. First born alikufa, second born alikufa, third born alikufa. Anaambiwa na watu, adosikwende ahamba mbeni vienda. Kule kabana vifo visi. Ama anasema uongo hapo. Ni hivyo hivyo. Enda mahali wenzako wanaenda ukomboe watoto wako. Sasa babangu akaanza kusema kumbe ndio maana huwa ninaambiwa hivyo. Na sisi tukasema we, nilikuwa na dadangu, tukasema tunawaende aseme ni nini anataka. Lakini hivyo ni baada ya tumeanza kwenda makanisa ya kiroho. Sijasema Katoliki mbaya jamani, msinielewe vibaya. Tumeanza kwenda makanisa ya kiroho, tumeanza kuomba, ndio hiyo siri ikafanya nini? Tukaenda tukaambiwa, tukaenda kwa nyanyangu alikuwa hai. Ni hivi na hivi. Ako na wazimu, msichana wake. Ako na wazimu. Mimi nilisema hivyo. Mimi sijawahi sema hivyo. Sasa tukajua si laana, ni kuna venye. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna venye walifanya. Kwa sababu babangu alisema mimi sijawahi mpiga. Dadangu hajawahi zaa nje ya ndoa ati nikampiga, kwa sababu alisema ati alizaa nje ya ndoa alafu akachapwa na babangu, akaambiwa watoto utawaona kama maua. Sasa akasema huyu msichana hajawahi zaa nje ya ndoa. Sasa siku naona alitafuta tu sababu. Na hapo hapo ndo nikakamata sasa. Nikawa naomba, ninavunja hiyo laana. Tukawa tunavunja laana, tunavunja laana. Mungu anisamee. Nilikuwa nampenda sana nyanyangu hata mpaka sasa hii, lakini wakati alikufa ndio watu walianza kuolewa kwa hiyo boma, wakaanza hata kupelekewa mahari. Hiyo huo mwaka mwezi wa 4, mimi Disemba mahari yangu nikapelekwa. Huyo huyo ambaye alikuwa anani, jina la Bwana lipewe sifa. Msione eti tukitoa hadithi hapa tunapenda kujianika sana, ni kwa sababu itakusaidia hata wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Itakusaidia wewe. Wakati unaomba Mungu anaenda kufungua milango. Anafungua nini? Najua nimetoka nje ya ujumbe, sijui kama niko kwa ujumbe hapo bado. Anafungua nini? Anafungua milango. Alafu kiini.
Kutajulikana. Huko kukosa kazi kwenu kutajulikana. Ni nini kinafanya hao watoto wamesoma mpaka university na wanasimama, wametulia, wanaingia mjengo. Unang'ang'ana, unalia, mimi hizi pesa zote hawa watoto nimewasomesha na shida. Alafu sasa hii mtoto, sijasema mjengo ni mbaya, lakini kwa kiwango cha mtu ambaye amesomea kitu kingine kikubwa, alafu anafanya nini? Sasa huyo mama alinifungua. Alafu na mimi sasa nikaendelea, yani wakati tunapewa neno ninaendelea yani linaendelea kunifungua, ninaomba kulingana na vile tumefundishwa, ninaomba, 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 naomba. Nilipomaliza hivyo, sijamaliza kuomba, nilipokuwa ninaendelea kuomba, nikaona Bwana anaendelea kufungua nini? Milango. Mungu akaendelea kufungua nini? Milango. Kuna wengine watasema hii ni milango ikifunguliwa jada. Usana milango chingine nyango. Mimi ninaona milango, mimi nimeiona. Mimi nimeona nini? Milango ikifunguliwa. Nimeona milango ikifunguliwa. Kwa wengine utashangaa yani ni nini ninasema, lakini mimi vile ninajijua milango imefunguliwa. Alafu Mungu akanipa hekima nyingine ya ajabu. Yule mama nikampenda na moyo wangu wote. Nilimsongeza, nikamsongeza, akawa ananiogopa ogopa. Nikawa naenda kumtembelea. Ninamtembelea. Nikiona kitu kidogo. Nikiona kitu kidogo. We, mbona alikanusha zile laana akazifanya kuwa baraka? Jina la Bwana lipewe sifa. Ukimtenga ile adui yako, uanze kumpona, uanze kwenda kwa maombi. Nataka kuna mahali pengine tulikuwa tunaenda tunaambiwa andika jina la adui yako. Haya, kila mtu na karatasi yake. Mafuta tunaweka hapa kwa madhabahu. Tunachoma maadui zetu. Moto, moto, fire! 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 Mtaje na familia yake, mtaje. Fire, fire, fire. Tunaangamiza nini? Maadui zetu. Mimi niliwaambia, mimi sijawahi, niliwaambia nitajuaje ni yeye? Na kweli kama ni yule ambaye nilikuwa nafikiria, ningechoma the wrong nini. Kumbe hata mambo yanatokea wapi? Kwa nyumba yetu. Kuwa na ufahamu. Shika lile ambalo unaona liko sawa. Though hapa ninaona sijaona, sijui. Mimi sijaona kama kuna kitu ambacho kinahubiriwa ambacho hakiko sawa. Lakini ukienda, wewe ambao unapenda kwenda kwa maombi, wale ambao mnajitoa saa zote mko kwa maombi, umehubiriwa bado hili halijatosha, kwa sababu unataka uambiwe ni fulani amekuroga. Choma, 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 choma. Mwingine watu wakaanza kuchomeka wenyewe. Nyumba ya mchungaji ikachomeka, moto wa ukweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mimi nikawa ninamwombea huyo mama, nikampenda mpaka mamangu. Mamangu ni wakina Deborah, anawajua mahali Pastor Deborah aliolewa. Kwa fumie ndio nikopolo ulikwenda kwa ujamuka. Uko na akili? Uko na akili kweli? Yaani unaenda kusalimia mtu ambaye unajua kabisa ndiye mwenyewe alikufanya ukawa vile ulivyo. Nikamwambia mama, hata mimi nimemwachia Mungu. Tena ninashukuru kwa sababu aliropokwa tukajua. Jina la Bwana lipewe sifa. Ombea adui yako aropokwe mwenyewe, aseme mwenyewe, akiri na mdomo wake, tuliwafanya hivi. Ndio maana wako hivi na hivi na hivi. Nilifanya hivyo nikaendelea. Sasa ikawa hata tukifika anafanya nini? Anapiga magoti. Anasema, Emilio hapo chokunilombe. Akifanyika kitu, Emilio hapo chokunilombe. Ninaenda kweli ninamwombea. Mimi nadabulwa ni malombi kakweni. Namwambia, penda sana, penda, penda maombi yako.
Wakati mwingine nami namgeukia namwambia, hebu Bwana wewe leo ndio utaniombea. Emily ubarikiwe, ubarikiwe. Hata anakosa mambo ya Baba Emily ubarikiwe, na mtoto wako abarikiwe, nani? Hata na ndugu yako abarikiwe. Anakanusha. Anafanya nini? Anakanusha yale alisema mwenyewe. So mimi wakati nafanya hivyo nasema hapo ndo yes Lord. Hivyo. Kwa sababu amekanusha mambo yake mwenyewe. Siku nyingine akanishika mkono. Hebu leta. Njoo, njoo unaenda. Hata sikuelewa hiyo maana yake. Yaani anafurahi mpaka analia, anatoka na machozi. Njoo, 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 njoo Emily, njoo. Njoo, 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 njoo wewe. Njoo. Mwana mwangu. Sikuelewa maana ya kubusu. Kama kuna mtu anaelewa na hiyo maana, sikuelewa. Alinibusu nini? Nikaenda nikaanza nikafikiria. Nini hilo kitu, hiyo kitu ilinifanya nikarudi kwa mamangu. Kwa nini amenibusu? Kwa nini? Na bado sijajua mpaka sasa hivi. Huo mkono aliufanya nini na sasa hivi ameuachilia? Yeah? Mpaka sasa hii hata nikimpigia simu anaitika yani kwa furaha akisema ubarikiwe. Hakuna kitu kingine anasema ubarikiwe. Kwa hivyo mimi ninatazamia kubarikiwa zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ni yeye ametamka na ni wao walitamka tuwe laana. Na pamoja na kifo cha Mungu msalabani ambapo yeye alifanyika kuwa laana, sisi tubarikiwe. Nitabarikiwa. Sitabaki vile nilivyo. Sitabaki Emily yule ambao unamjua. Sitabaki Emily yule wa na basi. Kwa hayo machache, tujifunze kufanya nini? Tujifunze kufanya nini? Tujifunze kumrudia Mungu hata kama tumemkosea. Tutubu vile nani alifanya, vile Samsoni alifanya, tutubu na Mungu atafanya nini? Atafungua njia. Atafungua njia. Mungu wetu ni wa rehema. Ukimwita atakuokoa tena. Jina la Bwana.